Watoe alafu funge wengine watasumbua watu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, tukiendelea na darasa zetu za tajwidi kupitia kitabu cha Hidayatul Mustafid cha Sheikh Muhammad An-Najjari maarufu Abu Rima. Leo tupo katika kusoma hukumu za idgham. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe kukisoma kitabu hiki kwa namna ambayo inamridhisha yeye na pia inatunufaisha sisi wasomaji na wale ambao watapata kuzipitia darsa hizi kama tulivyotakiwa tuzifanye na ndugu zetu, hususan al-Ustadh Zaid bin Tambwe huyu wa Shinyanga, kupitia katika mitandao, ili sasa tuweze kuitumia vizuri mitandao hii, mtu popote atakapokuwa aweze kupata yale ambayo yanamnufaisha, kinyume na wengi wanavyodhani kwamba mitandao matumizi yake ni katika kumuudhi na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kutumia kwenye mambo ambayo kwamba yasiyokuwa na faida yoyote. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Faslun fi ahkamil idghami, hii ni faslu katika kuelezea hukumu za idgham. Swali la kwanza, ma huwa al-idghamu, ni nini hiyo idgham? Aljawab, huwa ibaratun an khalti alharfaini, ni msemo kuhusiana na kuzichanganya harfu mbili, wa idkhali ahadihima fil akhari, na kuingiza mojawapo ndani ya nyingine. Hiyo ndio idgham. Idgham ni kuzichanganya harfu mbili kwa kuingiza moja ya harfu mbili hizo kwenye harfu nyingine, kama tulivyoona huko nyuma, kiasi ambacho unyanyuka ulimi katika harfu mbili mnyanyuko mmoja. Ila kam qismin yankasimu, na ni kwenye mafungu mangapi inagawanyika idghamu? Aljawab, yankasimu ila thalathati aqsamin, idghamu inagawanyika kwenye mafungu matatu. Mutamathilaini, kwanza ni idghamu mutamathilaini, yani idghamu ya harfu mbili zinazofanana. Wa mutaqaribaini, na idghamu ya harfu mbili zenye kukurubiana matokeo. Wa mutajanisaini, na idghamu ya harfu mbili zenye kunasibikiana jinasi. Ma huwa idghamu almutamathilaini, ni ipi hiyo idghamu ya harfu mbili zenye kufanana? Jawabu, huwa an yattafika alharfani, ni kuwafikiana herufi mbili, sifatan, kisifa, wa makhrajan, na kimakhraji. Harfu mbili zilizokutana zinawafikiana kisifa na kimatokeo, sifa yao ni moja na tokeo lao ni moja, zikakutana sawa sawa. Tutaona mfano. Tunaendelea hapa.
Naam.
Ma huwa idghamul mutamathilaini, ni ipi hiyo idghamu ya harfu mbili zenye kufanana? Huwa an yattafika alharfani sifatan wa makhraja, Hiyo ni kuwafikiana herufi mbili kisifa na kimatokeo. Sifa zao ni moja na tokeo lao ni moja. Ma hukmu idghamul mutamathilain, ni ipi hukumu ya idghamu ya hizo harfu mbili zenye kufanana? Ina hukumu gani harfu mbili ambazo zinawafikiana sifa na matokeo? Aljawab, hukumuhu, hukumu yake alidghamu wujuban, ni kuchanganywa kwa lazima, kwamba lazima zichanganywe. Hukumuhu idghamu wujuban, hukumu yake ni kuchanganywa kwa lazima. Nahwu, kwa mfano, idrib biasaka, idrib biasaka ni be na be zimekutana. Be ya kwanza ina sakin, ya pili ina haraka ambayo ni kasra. Kwa hiyo usiseme idribe biasaka, idribe biasaka, lazima iwe idrib biasaka. Sawa. Wa bal la yakhafuna, hiyo bal la isiwe bal la yakhafuna, usidhihirishe, ni balla balla, kama pale idribi. Waqad dakhalu, mfano mwingine waqad dakhalu, isiwe waqad dakhalu. Sawa. Wa idh dhahaba, isiwe wa idh dhahaba. Wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hilo. Hiyo ndio idghamul mutamathilaini ambayo hukumu yake ni idghamu kwa njia ya lazima. Swali lingine, ma huwa idghamul mutaqaribaini, ni ipi hiyo idghamu yenye ya harfu mbili zenye kukurubiana? Huwa ma taqaraba makhrajan wa sifatan, ni ile idghamu ambayo zimekurubiana herufi mbili kimatokeo na kisifa, yamekaribiana, sifa zimekaribiana na matokeo yake yamekaribiana. Ma mithalu dhalika, ni upi mfano wa hilo? Mithalu athau inda dhali, atha, adha, the na dhali zinakurubiana matokeo na sifa. Usipochunguza unaweza kuona zote zinatoka pamoja, tokeo moja. Hapana, dhali ulimi unashuka chini kidogo, the ulimi unakwenda juu nyuma ya meno ya juu haya, alafu unakandamiza zaidi. Athau, adhalu. Sasa hapa hiyo ndio idghamul mutaqaribain. Mithalu thai inda dhali yalhath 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 dhalika, yalhath dhalika, yalhath dhalika. Wa mithalu albai inda almimi, sawa. Ya bunayya arkab ma'ana, ya bunayya arkab ma'ana. Wa mithalu alqafi inda alkafi alam nakhluqukum, alam nakhluqukum. Sawa sawa. Na humu pia hukumu yake ni wajibu kuidigamisha vile vile. Sawa. Ma huwa idghamul mutajanisaini, sasa ni ipi hiyo idghamu ya herufi mbili zenye kunasibikiana? Huwa mattahada makhrajan wakhtalafa sifatan, ni zile harfu mbili ambazo yamekuwa mamoja matokeo yao na kumekhtalifianwa sifa. Yamekuwa mamoja matokeo na pamekhtalifianwa sifa. Ma mithalu dhalika, mithalu tai inda tai la imbasatta, la imbasatta. Sawa sawa.
Wa mithalu attai inda tai wa qala taifa. Sasa humu cha kufanya wewe unatamka ile ya pili, sawa eh? Wa mithalu tai inda dhali, wa mithalu tai inda dali, mbele ya dali, mfano wa te mbele ya dali, mfano wa te mbele ya dali. Hayo pia ni herufi mbili zenye kunasibikiana. Ithaqula da'wa Allah da, sawa. Wa mithalu lami inda rai qur rabbi, mfano wa re mbele, mfano wa lamu mbele ya re. Wa mithalu dhali inda Allahi, na mfano wa dhali mbele ya Allah, idhalamu idhalamu. Kwa hiyo hizo ndio idghamu zile tatu, idghamul mutamathilaini, kisha mutaqaribaini na mutajanisaini. Tunasoma fasulu nyingine fi ahkami almududi wa aqsamiha, katika kuelezea hukumu za mada na mafungu yake. Ma haddul maddi lughatan wa istilaha, ni nini maelezo ya mada kilugha na kimapatano? Amma lughatan, ama kilugha, fahuwa almattu, mada kilugha almattu ni kunyoosha au kuvuta pia. Wakila, na pamesemwa mada maana yake aziada, kuzidisha, kuzidisha. Wa amma istilahan, na amma kimapatano ya wanachuoni, inda alqurai, mbele ya wasomaji, fahuwa italatu sauti, mada ni kuirefusha sauti, biharfin min hurufi lmaddil ati dhikruha, kwa herufi moja miongoni mwa herufi za mada zenye kuja utajo wao, kwa herufi moja miongoni mwa herufi za mada ambazo unakuja utajo wao, ile kurefusha. Ila kam kismin yanqasimul maddu, ni kwenye mafungu mangapi hugawanyika mada? Ila kismaini, hugawanyika mada katika mafungu mawili, asliyun wa far'i. Kuna mada ya asili na mada ya kitawi. Asiliyin wa far'iyin, mada ya kiasili na mada ya kitawi. Kuna mada hiyo ni asili na kuna mada nyingine inazaliwa na hiyo ya asili. Ma huwa almaddu alasliyu, ni ipi hiyo mada ya asili? Huwa almaddu tabiiyu, ni mada ya kitabia, alladhi, ambayo la taqumu dhatu harfi almaddi, haisimami dhati ya herufi ya mada illa bihi, isipokuwa kwa mada hiyo. Yani ndio ile mada ambayo ikipatikana herufi ya mada hakutosimama pale ila ipatikane hiyo, huo mvuto. Ni jambo la kitabia, jambo la kawaida tu, na mara nyingi usipovuta sehemu kama hizo kitabia huchukiza, na ukivuta sehemu ambayo hakuna pia huchukiza. Mfano neno almastura,
مسطورة.
ukamsikia mtu anasema almastura, almastura badala ya kusema mastura, au qala qala waqala rabbukum, utaona kabisa kuna kitu kimoja kitabia wewe unakereka. Kwa hiyo pale pa kuvuta inapopatikana herufi ya mada pale, basi tabia nayo inahusika pale, sawa eh?
نعم.
Ma hiya huruful maddi, ni zipi hizo herufi za mada? Ma hiya huruful maddi, Ni zipi hizo herufi za madda? Hiya thalathatu, zo ni tatu. Alwawu sakinatu, ni wawu yenye sakin. Almadhmumu ma qablaha, chenye kutiwa dhumma kile chenye kuwa kabla yake hiyo wau. Waliyau sakina, na ye yenye sakin. Almaksuru ma qablaha, ni chenye kutiwa kisra kilichopo kabla ya ye hiyo. Wal alifu sakinatu, na alifu yenye sakin. Almaftuhu ma qablaha, ni chenye kutiwa fataha kilichopo kabla. Hizo ndo sharti eh? Sio kila mutlaka wa wawu yenye sakin ni harfu ya madda. Lazima itakuwa ya madda pale itakapokuwa kile kilichokuja kabla ya wawu hiyo kiwe na dhumma. Sawa? Kwa hiyo mfano neno rawau, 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 hii wau hapa sio ya madda, japokuwa ina nini? Ina sakin, kwa sababu kilichopo nyuma yake hakina dhumma. Lazima iwe kama ile amanu, manu au qalu, fahimu, sawa. Na hivyo hivyo kwenye ye na vile vile kwenye alifu. Limasummiya tabi'iyan, ni kwa nini hii imeitwa mada ya kitabia? Jawabu, lianna sahiba tabi'ati salimati, kwa sababu mwenye tabia iliyosalimika, tabia ambayo haina ugonjwa, tabia sawa sawa, la yankusu an haddihi, hatoipunguza chini ya mpaka wake, wala yazidu alaihi, na wala hatozidisha juu ya mpaka wake. Ndio maana mada tabia kama alivyosema ni jambo la kitibia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmanir Bismillah, Bismillah. Inna humu mada tabia hamna, kwa sababu kuna mambo mengine hapo eh. Ma miqdaru maddihi, ni kipi kiasi cha mvuto wake, ni kipi kiasi cha kuvuta kwake. Miqdaru maddihi, kiasi cha kuvuta kwake eh? Alifun, ni alifu moja. Wa huwa, na hiyo alifu moja kwa maelezo, harakatani, ni matukutiko mawili. Waslan, kwa kuunga kama unaendelea na kusoma, wa waqfan, na kwa kusimama. Hiyo ndio mada tabia. Kuvuta kwake ni alifu moja. Alifu moja sawa sawa na haraka mbili. Haraka mbili tusijalie fatha, unasema alif a a. Sasa uunge hilo neno a a a a. Kwa hiyo uliunge utapata a, sawa sawa. Wengine wanafanya ishara kama utakavyoona huko mbele. Hivyo ni kwa kuunga na hata kwa kusimama. Wa naqsuhu an alifin haramun shar'a, na kuipunguza chini ya alifu moja ni haramu kisheria. Mithalul alifi, mfano wa alifu, qala. Wa mithalul wawi yaqulu. Wa mithalul yai qila. Qa, qu, qi, ndo alifu moja eh? Ma huwa almaddu alfar'iyu wa ila kam qismin yanqasimu, ni ipi hiyo mada ya kitawi na ni kwenye mafungu mangapi mada hiyo ya tawi inagawanyika? Huwa almaddu zaidu ala almaddi alasli, hiyo ni mada yenye kuzidi juu ya mada ya kiasili. Bisababi min kitabu hapo naendelea sawa.
Huwa almaddu zaidu ala almaddi alasli, hiyo ni madda yenye kuzidi juu ya madda ya kiasili, bisababi, kwa sababu, kwa sababu min nayo hiyo min ni ya tafsiri Hiyo sababu yenyewe hamzin ni hamza au sukuni au sakin. Wa huwa yanqasimu ila 13 qisma, nayo inagawanyika katika mafungu 13. Sawa eh? Al-awwalu, ya mwanzo, al-maddul wajibul muttasil, ni madda wajibu muttasil. Athani al-maddul jaizul munfasil, ni madda jaiz munfasil. Wathalithu al-maddul aridhu lisukuni, ni madda aridh lisukuni. Arabiu almaddul badalu, ni madda badal. Alkhamis almaddul iwadhu, madda iwadh. Asadisu almaddu lazimu almuthaqqal alkalimiyu, madda lazim almuthaqqal alkalimiyu. Asabiu almaddu lazimu almukhaffaf alkalimiyu, ni madda lazimu almukhaffaf alkalimiyu. Athaminu almaddu lazimu almuthaqqal alharfiyu, ni madda lazimu almuthaqqal alharfi. Attasiu almaddu lazimu almukhaffaf alharfi. Alashiru almaddu linu. Alhadi ashara almaddu sila. Athani ashara almaddu alfarq. Athalithu ashar almaddu at-tamkin. Wa sayati bayanu dhalika mufassalan, na utakuja ubainifu wa hayo kwa upambanuzi, ala hadha tartib, juu ya mpango huu. Ma huwa almaddu alwajibu almuttasilu wa ma qadru maddihi, ni ipi hiyo madda wajibu almuttasilu na ni kipi kiasi cha mvuto wake. Wa an yakuna almaddu alhamzatu walhamzatu, ndo sababu anazitaja Ndio maana kule tukasema madda hizi madda farku zinasababishwa, ima zinasababishwa na hamza madda far'iwa zinasababishwa na hamza au zinasababishwa na sakin.
Faraiyo
Sasa hapo naona anaanza huwa an yakuna almaddu walhamzatu fi kalimatin wahida, ni ile kupatikana madda na hamza katika tamko moja. Wa qadru maddihi, na kiasi cha kuivuta kwake, khamsu harakati, ni haraka tano. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, jaa wasua washaa wasi wama ashbaha dhalika. Hizi ndio mada wajibu almuttasil. Mada wajibu almuttasil maelezo yake ni harfu ya mada pamoja na hamza zote kupatikana kwenye tamko moja.
neno moja.
Ma huwa almaddu aljaizu almunfasilu wa ma qadru maddihi, ni ipi madda jaizu almunfasil na ni kipi kiasi cha kuvuta kwake. Huwa ma kana harfu almaddi fi kalima, nayo ni ile ambayo iwe herufi ya madda ipo katika tamko. Wal hamzatu, na hiyo hamza, fi kalimatin ukhra, iwe katika tamko lingine. Wa qadru maddihi, na kiasi cha kuivuta kwake, fi halati alhadri, katika usomaji wa haraka, harakatani ni haraka mbili. Wa fi halati tadwiri, na katika hali ya msomo wa haraka kidogo, arba'u harakati, ni haraka nne. Wa fi halati tartili, na katika usomaji wa tartili taratibu kabisa ule, ai at-tajwid, maana yake usomaji wa kitajwidi, khamsu harakati, ni haraka tano.
Mithalu dhalika ya ayuha, hapa katika ya inategemea unasoma hadri au tadwir au tartili. Sawa?
Naam.
Hadri ni ile haraka hii.
Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira. Hapa unasoma hadri. Kisha tadwir, bismillahir rahmanir, spidi kidogo kuhusiana na unapunguza zaidi, unapunguza zaidi. Kisha kupunguza zaidi ya tadwiri ndio tartibu. Waqala alladhina amanu, namna hii, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sawa.
Naam.
Ya ayuhan nasu qu anfusakum, hapo ya ayuha na qu anfusakum wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Ma huwa almaddu alaridhu lisukuni, ni ipi mada aridhu lisukuni? Wenyewe mada yenye kuizukia sakini. Wama qadru maddi, na ni kipi kiasi cha kuvuta kwake. Huwa alwaqfu ala akhiri alkalima, hiyo ni kusimama mwisho wa tamko. Wa kana qabla alharfi almawqufi alayhi, na ikawa kabla ya harfu yenye kusimamiwa, ahadu hurufi almaddi tabi'i, moja ya herufi za madda za kitabia, allati ambazo hiya alalifu walwawi wal ya, nazo ni alifu na wau na ye, kama vile al-iqab, kabla ya b ambayo ndio harfu al-mawqufi kuna alifu. Wa khalidun, kabla ya nuni ambayo ndio harfu al-mawqufi kuna wau. Wa khabir, na kabla ya re ambayo ni harfu al-mawqufi alayhi kuna ye. Sawa. Wayajuzu fi maddihi thalathatu au juhi, kitabu kimeandika thalathata. Wayajuzu, na kuna juzu katika kuivuta kwake njia tatu. Atulu, kurefusha, wa huwa sittu harakati, na ni haraka sita. Watawassutu, na ufanya kati na kati, wa huwa arba'u harakati, na ni haraka nne. Walqasru, na kupunguza, wa huwa harakatani. Wal afdalu fihi asita wa huwa tam, na bora humo kuvuta haraka sita na ndio ukamilifu. Iqab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Sita. An aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Sita. Wa tawaffana ma'al abrar. Namna hiyo ndio ukamilifu. Lima summiya maddan aridan lisukun, kwa nini hii imeitwa mada yenye kuizukia sakini? Liannahu arada alaihi sukunu, kwa sababu imeizukia sakin fi halati alwaqfi, katika hali ya kusimama ile herufi ile, kullu waqfin maskun.
Naam.
Wa idha lam yuqafu alaihi kana maddan tabi'iyya, na pakiwa hapa simamu yapo basi itakuwa ni mada yake tabia. Inshallah tuishie hapa, baadaye tutaendelea tena kuanzia ma huwa almaddul badal.